Idadi ya moto unaozuka katika mitambo ya kuchakata plastiki imeongezeka nchini Uturuki. Wataalamu na wanaharakati wanashuku kuwa sio bahati mbaya, wakiamini kuwa baadhi ya wafanyabiashara wanataka kuondoa takataka zisizohitajika, wakati mwingine zinazoingizwa kutoka Ulaya. Katika mji wa viwanda huko Kartepe, kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, moja ya viwanda kilifungwa na mamlaka mnamo Disemba baada ya kuzuka kwa moto mara tatu ndani ya mwezi mmoja. Mmoja aliungua kwa zaidi ya saa 50 akitoa moshi mweusi wenye sumu kwenye eneo lililo katikati ya mlima na bahari ya Marmara.
İşte burada çok büyük bir
Kuna kampuni kubwa hapa. Tumesikitishwa sana na harufu inayosababisha idadi ya visa vya pumu na saratani ya mapafu kuongezeka. Yote hii ina maana kwamba kuna kushindwa katika kuchakata tena.
var. Hani gerek
Beyhan Korkmaz ana wasiwasi kuhusu utoaji wa uchafuzi wa dioxin kutoka kwenye moto kama huo ndani ya eneo la kilomita 5 ambalo ni sawa na maili 3 chini ya miaka miwili.
noktasında.
Vyombo vya habari havielezi habari nyingi. Kwa nini baadhi ya makampuni yamefungwa? Kwa ujumla wao husema, moto umezuka, ndio maana tumeuzima. Sababu hazitangazwi kwa umma. Sisi wananchi tunataka kusikia kwa nini baadhi ya makampuni yanafungwa ili angalau tuone uharibifu unaotukabili na ni kwa siasa gani makampuni haya ni hatari kwa afya ya binadamu. Tunataka kujua iwapo tunahitaji kutumia barakoa.
Kulikuwa na moto kila baada ya siku 3 katika mitambo ya kuchakata plastiki nchini Uturuki, na kwa wastani mwaka jana. Idadi hiyo iliongezeka kutoka 33 mwaka 2019 hadi 121 mwaka 2021. Hii ni kulingana na Sedat Güngör ambaye ni profesa aliyebobea katika uchafuzi wa plastiki katika chuo kikuu cha Çukurova katika jiji la kusini la Adana. Katika kipindi hicho, Uturuki ikawa mwagizaji mkuu wa taka za plastiki kutoka Ulaya baada ya China kupiga marufuku uagizaji mwanzoni mwa mwaka 2018. Takribani tani 520,000 ziliwasili Uturuki mwaka 2021 na kuongeza tani milioni 4 hadi 6 ambazo nchi hiyo inazalisha kila mwaka. Sehemu kubwa ya taka hizi huishia kusini mwa nchi, haswa katika mkoa wa Adana ambapo kampuni zinazofanya kazi kinyume cha sheria zimefungwa katika miaka ya hivi karibuni. Vyombo vingine vya taka hufika kwenye bandari za Izmir Magharibi na Izmiti, sio mbali na Kartepe.
Engel olamadık. Şu an mahalle
Hivi sasa wenyeji wa jirani na kampuni ya kuchakata taka wapo kwenye mgogoro. Moto ukitokea unaweza kusababisha maafa. Kwa sababu kituo hiki tayari kimejengwa karibu na kituo cha mafuta, hakuna hata mita 30 hadi 40 kati yao. Kwa kuwa karibu sana na kituo hiki cha mafuta na katika mgogoro na wenyeji, tumepinga vikali uendeshaji wa kituo hiki, lakini hawakukifunga.
kaldırmadılar veya kapatmadılar.
Mabaki yaliyobaki yanapaswa kupelekwa kwenye mitambo ya kuteketeza, lakini mitambo ya kuteketeza hutoza pesa. Ndiyo maana baadhi ya makampuni yana kiasi kikubwa cha masalia mikononi mwao hujaribu kutafuta njia rahisi ya kuyaondoa. Güngör anaona kuwa ni jambo la kustaajabisha kwamba moto mwingi unatokea usiku na katika sehemu za nje za vituo vya uchakataji mbali na mashine. Kufuatia kanuni ya Oktoba 2021, kampuni katika sekta hiyo zitakazopatikana na hatia ya uchomaji moto zinaweza kuondolewa vibali vyao. Kulingana na chama cha watengenezaji taka wa Kituruki GEDA, sekta ya taka za plastiki inazalisha dola bilioni 1 kwa mwaka na inaajiri takriban watu 350,000 katika makampuni 1,300.
Verileri söylüyor yani. Düşünsenize, Çevre Sağlık Bakanlığı diyor ki
Wizara inasema ni hatari kutoka nje na kupumua hewa katika eneo la Dilovasi. Data zao wenyewe zinasema hivyo. Hii ina maana kwamba kuna tatizo kubwa la uchafuzi wa hewa na mazingira hapa. Ndiyo maana tunapinga vikali uchafu unaoingizwa kutoka nje, Ulaya. Hatutaki hili kwa njia yoyote ile, hasa katika eneo la Kocaeli.
de Kocaeli bölgesini hiçbir şekilde istemiyoruz yani.
Uturuki ilitangaza kupiga marufuku uingizaji wa taka za plastiki mnamo Mei 2021 kufuatia kilio baada ya kuchapishwa kwa picha za taka kutoka Ulaya zilizotupwa kwenye mitaro na mito.
Üzerinde yaklaşık Türkiye'de
Nchini Uturuki kuna takriban vifaa 300 vya kuchakata tena, karibu hadi 150 ambavyo havina leseni ya kuchakata tena, kulingana na data ya hivi punde niliyopokea. Hivi sasa vifaa hivyo bila leseni havifanyi kazi.
Vesaire alamadı. Şu
Marufuku hiyo iliondolewa wiki moja baada ya kuanza kutumika huko Kati. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.